Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikumbushe jina, umesema unaitwa?
Hannington Kamadi.
Eh?
Hannington
Harrington nani?
Harlington,
Kamadi.
Hamadi.
Kamadi.
Ka?
Ramadi,
Kamadi.
Kamadi,
Kamadi. Hiyo jina nayo ni ngumu. Kamadi.
usijali.
Angalia Qur'ani 3:52.
3:52.
Muonyeshe hapa. Karibia hapa umuonyeshe Qur'ani.
Angalia hapa tu, angalia hapa.
Labda hajaiona Qur'ani katika maisha yake.
Isa ndio Yesu eh?
Muonyeshe vizuri aone.
Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri, alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Ehe. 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 Ehe.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu
Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie sisi hakika hakika.
na shuhudia kwamba sisi hakika hakika ni Waislamu.
Unaona, Yesu na wanafunzi wake ni Waislamu.
Waislamu.
Hiyo ni Qur'ani. Tuingie kwa Biblia tuangalie huyu Yesu kwa Biblia inasemaje. Kwa Biblia nayo inasemaje? Tuingie kwa Biblia, nifungulie 4:14 kitabu cha Luka.
Mambo ni ya Luka inasema 4:14 inasema.
Hii inakuonyesha tu.
Hiyo ni Qur'ani tu eh. Wacha tuangalie Biblia.
Uone tu na macho yako. 4:14.
Angalia hapa. Tunaanzia hapa hii kitabu cha Luka Mtakatifu 4 aya ya 14.
4:14.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Ehe. Huu ni Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Ehe.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Asante. Ehe. Asante.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Hapo. Ehe. Ilipofika siku ya Sabato, siku ya ibada.
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe. Nayo Biblia inasema Yesu alikuwa akiingia kwa sinagogi.
Sinagogi.
Wewe unajua sinagogi ni nini?
Hapana.
Biblia itueleze hapo nyuma. Angalia nyuma, Biblia inatueleza sinagogi nini?
Kidogo tu utapewa.
Sinagogi inatuambia nini hapo nyuma?
Kumbuka tumetoka nawe mbali eh? Haya.
Hapo nyuma sinagogi inatuambia nini? Aone na macho yake.
Angalia. Sinagogi, sinagogi,
Yeah.
Ehe.
msikiti wa Wayahudi.
Kumbe nayo Biblia inatuambia sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi.
Na Yesu alikuwa ni Myahudi, lakini
Kwa Luka imeandikwaje?
Sinagogi.
inatuambia ni sinagogi ni msikiti. So Yesu alikuwa akienda kwa msikiti.
Kwa msikiti.
Sinagogi.
Kama Yesu alikuwa akienda kwa msikiti, Yesu alikuwa akienda kwa msikiti.
Syon.
Hebu mpatie dini, atakuwa dini gani?
Hapo ni
Muislamu.
Muislamu. Na kama Yesu Muislamu, wewe kwa nini unakataa kumfuata Yesu? Kwa nini unakuwa mpinga Kristo?
Ah, sijakataa, ni vile tu mimi ni Mkristo lakini sijakataa kumnini.
Hajampinga, hajakukataa.
Tumepata Yesu alikuwa ni Muislamu. Sasa wewe kwa nini unataka kumfuata Yesu uwe Muislamu?
Hapana.
Unajua pia kuna venye mtu amelelewa.
Eh?
Ah?
Alete swali lingine, maanake hiyo nilikuwa nakufunza kukuonyesha hawa manabii walikuwa ni Waislamu.
Haya, leta swali lingine baba. Nikufunza tu.
Unajua kuna watu walikuja hapa katikati wakakoroga, wakadanganya watu, wakawaeleza oh sijui hivi hivi, lakini hawa manabii walikuwa ni Waislamu. Na wewe ni Muislamu. Wewe ni Muislamu ni vyenye hujui 30 30 Qur'an. Wewe pia ni Muislamu ni vyenye hujui.
Hata wewe ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu ni vyenye hujui. Hebu sikia inasemaje 30 30 Qur'an.
Ni venye tu kidogo imenichanganya, lakini hiyo ikiingia itaingia wala
Surah Rum.
Angalia 30 30 aya ndio hii inasema hivi.
Surah Rum.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Ehe. Ehe. Asante. Ehe. Ehe.
Yaani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu.
Yaani dini hii ya Kiislamu. Asante.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Ehe. Asante.
Hiyo ndio dini iliyo ya haki,
Uislamu ndio dini iliyo ya ukweli.
lakini watu wengi hawajui.
Lakini wewe kama wewe haujui, hauko unajua. Ndio unaona tunatembea tunapitia.
Huko unajua.
Hii ndio dini ya ukweli, lakini watu wengi hawajui. Musa alikuwa Muislamu, Daudi alikuwa Muislamu, manabii wote walikuwa Waislamu, na ushahidi huko.
Sawa. Sawa. Sawa sawa. Sawa.
Sio story ya pauko pakawa, hapana.
Asante, tutafanya.
Kwa sababu Mungu ni mmoja, hawezi kuleta dini mbili tofauti.
Si unapatikana hapa?
zingine nang kazi ya but kiachie ule.
Ali, tulia, huyu kidogo inaingia hapo, inaingia kwa mic. Unaona? Mungu hawezi leta dini mbili duniani. Mungu ni mmoja, njia yake ni moja ya kwenda kwake. 626 Qur'an.
626 inasema. Haya, angalia hapa.
Uchaguzi ni wako. Yaani wewe, sisi kazi yetu tunakufikishia.
Nikufikisha tu.
Kazi yetu tumepewa kwa kufikisha, hatuwezi kukulazimisha.
Hatukulazimishi. 626 inasema, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
626 Qur'an. Na hii dini ya Uislamu tunaambiwa Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Hakuna njia nyingine imenyoka isipokuwa ya Uislamu. Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Hatuna dini mbili, dini ni moja duniani. Dini ya ukweli ni moja, ya kufika kwa Mungu. Apart from that, unaenda motoni. Na ni marejeo mabaya sana kwa mwanadamu kwenda motoni.
Motoni.
Mungu anakuambiaje 3:102 Qur'an?
3:102 nasema, angalia hapo 3:102.
Sikiza Mwenyezi Mungu anakuambiaje katika Qur'an 3:102.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife wala msikufe isipokuwa mmekuwa Waislamu kamili.
Enyi mliamini, asanti. Ehe. Naam. Ehe. Naye Mungu anakuambia usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu ya kamili.
Islamu kama.
Na Muislamu ni kushuhudia, ni shahada, kitu ya kwanza. Unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, unakuwa Muislamu.
Illallah.
So Mungu anakuambia usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu, kwa sababu ukifa na wewe sio Muislamu ni hasara. Kwa mfano wewe unaendanga wapi?
Kanisa.
Kanisani. Sikiza inasemaje, kama kuna faida ama ni hasara. 11:17 wa Korinto wa kwanza.
Wakorintho ni wa kwanza 11:17 inasema haya, angalia hapa
Angalia, unajua hizi vitu hamsomi na inafaa muwe mnasoma 11:17.
lakini katika kuagiza haya si wasifu
Lakini katika kuagiza haya hakuna sifa ambayo mnasifiwa. Ehe.
ya kwamba mnakusanyika si kwa faida
Ehe. Kwanza kuna watu wanakusanyika sio kwa faida. Ehe.
bali kwa hasara.
Kwanza wanakutanika kwa hasara. Malizia ni wapi hapo?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Teremka chini.
inaendelea kusema nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki.
Ehe. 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 Unasikia mkutano wa kwanza ambao unapatikana wa hasara unapatikana wapi?
Kanisani.
Na wewe unaendanga wapi?
Kanisani.
Choice is yours.
Ongea hapo please.
Kidogo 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 unacheka.
Choice is yours. Kwani choice ni yako. Unajua kazi yetu tunakupatia ile ukweli iliyoko. Kwa nini? Kwa sababu pale kanisani tunaambiwa kuna kiti cha Bwana mkubwa 2:13 kitabu cha Ufunuo.
2:13 12.
Na hizi vitabu mnafaa muwe mnasoma, sio kusomewa na mchungaji tu.
Haya, kitabu cha Ufunuo.
Unajua nyinyi tatizo yenu ni kukataa kusoma.
Yes.
Mnasubiri mchungaji akusomee. Na mchungaji anataka sadaka kutoka kwako. Wewe hahitaji uende kokote. Hapana, sikiza.
Yeye anataka akuvune. Inasema hivi, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Hii ni kwa kanisa lililoko Pergamo. Kanisa ndio inaandikiwa haya maneno. Ehe.
haya ndio anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi, penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ehe. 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 Na pajua ukapo. Ehe. Unaona, so tunaambiwa pale, na ndio unaona kila Jumapili nyinyi mnatoa shetani. Na ishi. Sasa wewe utatoaje mtu kwake? Kila wakati pepo toka, pepo toka, haziishi. Naelewa? Kwa sababu yako nyumbani. Sasa wewe utatoaje mtu kwake? Kama mimi nikuje nikutoe kwako nyumbani, nikwambie toka, utarudi tu kesho kwa sababu ni kwako.
Utatoka?
Kabisa.
Unaelewa?
Yeah.
Sasa swali lingine lete ile ungekuwa nayo ya ziada.
Haya, leta swali. Tunataka maswali.
Yaani hapa tunakufunza ujue uhaki mahali iliko.
Wacha kwanza aulize swali yake.
Alaykum salam Sheikh.
Kidogo yeye shida yake naona amepitia mahali.
Tumetoka naye mbali.
Unaona?
But swali zinauliza.
Naona amepitia mahali, hiyo ndio naogopa kwa sababu tunatakanga mtu ako sober. Unajua mtu akiwa amepitia mahali ata nini?
Sikia swali. Sikia basi swali. Sikia swali.
Haya, karibia hapa nisikie swali yako moja.
Sikia swali. Swali yangu ndio hii.
Pumzika hapa, usiende mbali.
Pumzika tu.
So wanakuita nani kwanza?
Calvin,
Calvin. Wewe ni Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Mkristo Calvin. Swali yako moja leta.
Swali yangu ni hii. Nyinyi mna afikiana na kuna urejeshi wa pili wa Mungu ama mnaona aje? Sisi binadamu tutaenda wapi? Ama dunia itaisha ama tutakuwa aje mwishowe?
Asante. Tukifa kama wewe ni Muislamu utaenda uingie paradise, peponi.
Paradiso, paradiso.
Kama wewe sio Muislamu unaingia motoni. Yeah.
Na ni lini
So ni siku ya kiyama, hiyo inaitwa siku ya kiyama.
siku ya kiyama? Hiyo siku ya kiyama iko kwetu, iko na sawa.
Yeah. Ni judgment day. Yeah. Iko. Yeah.
Hiyo siku ya judgment day nini zitafanyika ndio ionekane yenyewe hii imefika siku za judgment day?
Judgment day ni siku ambayo Mwenyezi Mungu atafagia kila kitu, alafu watu wote watahudhurishwa mbele yake.
Nini inaonesha? What shows?
Eh?
Nini inaonesha imefika siku ya kiyama?
Siku ya kiyama hiyo iko siri ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni ghaibu. Hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu.
Atakuja kama mwizi, si ndio?
Mungu hakuji kama mwizi wala Mungu hakuji.
Nani anakuja? Mungu akuja.
Hapana, Mungu anamaliza kila kitu alafu watu wote wanakusanywa mbele yake.
Hakuji, Mungu hakuji.
Mungu anakujaje na yeye ndiye ameumba mbingu na ardhi? Sasa mbingu na ardhi, anaishi katika arshi yake Mwenyezi Mungu.
Anaishi wapi? Sasa kumaanisha
Yeah. So mbingu na ardhi ni kitu kadogo sana kwa Mwenyezi Mungu.
mbingu itashuka.
Hakuna mbingu inashuka.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa sijui wewe umesoma wapi. Ndio nikakwambia
Mimi nimesoma Biblia, ndio maana
shida moja, angalia. Unajua ukionja huwa kidogo haupati yale maneno yakitoka vizuri.
Maneno ya uneno.
So tunakuhusia usionje, kwa sababu Mungu amesemaje kuhusu kuonja? 5:90 Qur'an.
Sikiza kwanza, Mungu ameikemea.
5:90 Qur'an.
5:90 inasema. Haya. Sikiza Qur'ani inasemaje?
5:90 Qur'an.
5:90. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mshale ya kupigia ramli
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamali na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli, maanake uchawi
na kuwa vinginevyo, yote haya ni uchafu,
na kwa vinginevyo. Unasikia ulevi tunaambiwa ni uchafu.
ni katika kazi ya shetani.
Hiyo na accept.
Ni katika kazi ya shetani.
Hiyo si
Basi jiepusheni navyo
Unaona sasa Qur'ani inasema watu wajiepushe na nini?
na ulevi.
ulevi, uchawi.
Na ulevi. Hiyo yote ujiepushe nayo. Unaona? Sasa ukiwa soba wewe, kama ni kesho tuulize swali. Kwa sababu saa hii tutakujibu, angalia tutakujibu lakini uko steam kabisa.
But sasa hapana, sisi unajua sisi ni binadamu. Kuelewa naelewa na kusikia nasikia.
Mimi najua unaelewa, ila tatizo inakuanga moja, utauliza lakini kesho nikikuuliza nilikujibu vipi hautakumbuka, kwa sababu ile steam inakuweka uko maiguru.
Na kusikia nasikia.
Na nipata vizuri?
Sasa hata sijaelewa hiyo unaweza sema sijiele.
Mimi najua unajielewa, lakini ile steam
Na kitu tunaongea nasikia na naelewa.
kabisa mimi najua unasikia na unaelewa.
Nasikia na naelewa. Mimi swali yangu ingine ni hii.
Naam.
Kuna urejeshi wa Mungu kweli? Mungu atakuja ama
Unaona nimekujibu na umerudi pale pale.
Tena bado unauliza.
Ndio nikakwambia ukiwa steam utarudi pale pale. Nimekuambia hivi hakuna Mungu anakuja ati akuja hapa duniani. Nimekwambia mbingu na ardhi Mungu anazikunja kunja kwa mujibu wa Qur'an. Na Mungu anawahudhurisha watu wote mbele yake. Na nipata vizuri.
Mungu anaishi tu ako omnipresent.
Kwa Mungu haishi hapa, uweza wake Mungu hayuko kila mahali, hapana.
Ako kila mahali. Omnipresent.
Mwenyezi Mungu yuko katika arshi yake. Uweza wake ndio uko kila mahali. Kila kitu kinaendelea, Mungu anajua. Sio ati Mungu ako hapa ati tuko naye uwezo wake Mungu anajua chenye unafanya kila kitu, kwa sababu ni muweza wa kila kitu. Napata Mwenyezi Mungu yuko katika arshi yake. Mungu ndiye ameumba mbingu na ardhi. So hizi ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Na nikakwambia ukiwa soba ndio itakuwa mzuri, lakini saa hii umepitia kidogo.
Itakuwa mzuri.
Kaka nikusalimie brother.
Njoo salamu tu, salamu tu.
Salamu nikusalimie. Hautaki salamu?
Njoo tu babu. Uje na watoto pia. Njoo tu, hata wewe kuja tu.
Hata wewe njoo niwasalimie.
Hata wewe njoo tu.
Dakika mbili.
Njoo tu.
Njoo, mbona unarudi nyuma? Nakusalimia kuja na nini? Wala usiwe na nini.
Utapata tu sijali.
Kidogo tu, dakika kidogo tu. Lakini huku nako mnaonja sana.
Ai, uko nako mananga.
Huyu naye amepata swali. Acha kwanza nisikie swali ya huyu alafu nikuje kwetu. Swali yako ile umepata.
Na mbona Muislamu akifariki huwa apeleki makafani, anazikwa tu na hiyo siku?
Asante. Kidogo tu kaka, simama pande. Na nikakwambia wewe umeonja leo. Unaona? Hebu rudia swali yako.
Mbona Muislamu akifa huwa apeleki makafani, huwa anazikwa na hiyo siku, hawezi lala?
Asanti. Muislamu akifa anazikwa siku hiyo hiyo, kwa sababu katika Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna maneno matatu ametufundisha, mambo matatu. Mtu akitaka kuwa Muislamu anatamkishwa shahada hapo hapo haraka haraka. Kuna mambo matatu lazima yaharakishwe katika Uislamu. Mtu akitaka kusilimu haraka haraka, mtu akitaka kuoa haraka haraka, mtu akifa anazikwa haraka haraka. So lazima tunafuata utaratibu ule. So mtu akifa anazikwa haraka haraka. Kwa nini? Kwa sababu kwanza binadamu yoyote akifa anaanza kuoza, na binadamu akioza ananuka. Anipata vizuri eh? So hakuna haja tumweke binadamu, nishikie hii ustadhi kidogo tu. Hakuna haja tumweke binadamu mpaka aoze ati ndio tuende kumzika.
Weka tu hapo ndani. Weka kwa mfuko.
Kwanza siku ya kwanza binadamu ako fresh, siku ya pili anaanza kutoa harufu mbaya, siku ya tatu anaoza kabisa. Anipata vizuri? Siku ya nne ndio unamaliza hivyo. Ndio unaona nyinyi mnapopeleka mochari lazima muweke dawa ile maiti. So hakuna haja ya kupeleka mtu katika mochari. Katika mafunzo ya Uislamu ni mtu akifa anaenda anazikwa, kwa sababu kwanza hakuna gharama ya kuzika maiti kubwa. Sisi hatuvalishi mtu suti, hatuvalishi mtu nguo, mtu anazikwa na kitambaa ya white inaitwa sanda. Sasa nyinyi lazima ununue sanduku, ununue saa, ununue suti, alafu unaenda zote unaweka kwa kaburi. Hiyo ni kupoteza mali. Hiyo sanduku unanunua ni ya 100,000. Hiyo 100,000 ungeletea mtu akiwa hai akule.
Na labda hata amekufa kwa ajili ya njaa, alafu siku ya mazishi mnapika chakula nyingi na mwenye kukufa amekufa kwa ajili ya njaa. Na pia Biblia inafunza mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo. Sijui hii ya kuweka mlitoa wapi? 5:5 Matendo ya Mitume.
Inasema hivi.
Hebu angalia.
5:5 Matendo inaangalia hapa. Hii kitabu cha Matendo ya Mitume, sawa?
Mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo.
5 aya ya 5 ndio hii.
Usiondoke bana. Mimi nataka swali moja yako bana.
Anania aliposikia maneno haya, Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa.
Naam. Asante.
Hofu nyingi kawapata watu wote waliosikia haya.
Asante.
Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Vijana wakaondoka, Unaona, Anania alipokufa hakupelekwa mochari. Alichukuliwa na vijana wakamtia katika sanda, ndio hiyo kitambaa nyeupe, wakamzika. Umeona? So wewe pia unaipinga Biblia kwa sababu wewe unapeleka mwili mochari. Unanipata vizuri? So kuanzia leo wachana na mambo ya kupeleka mwili mochari. Labda kuwe na dharura. Dharura ndio inaitwa emergency. Labda mtu amegongwa na gari na polisi wanataka kufaili nini na vitu kama hizo.
Nimeelewa.
Asante. Kaka, na wewe wanakuita nani? Pumzika tu hapa, mimi najua maswali itakuja.
Pumzika tu usiende.
Na wewe wanakuita nani kaka?
Na wewe baba umeacha nafasi yako bwana.
Katika mtaa naitwa Jamiso. Katika mtaa naitwa Jamiso.
Wachana na mtaa, mtaa wanakuita Jamisho. Jina yako ni nani?
Mimi naitwa James.
James, asante. Wewe James, Muislamu Mkristo?
Ni Mkristo.
Asante. Swali gani ungekuwa nayo ya kuwauliza Waislamu?
Swali ya kuuliza Waislamu.
Ama ungependa kujiunga kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu ni free. Hakuna membership card ya 500 ama nini. Ni free.
Mbona nijiunge na Uislamu badala yake ni mimi ni Mkristo?
Asante. Mbona ujiunge na Uislamu? Kwa sababu kuna faida katika Uislamu. Ukijiunga na Uislamu unafuata haki ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha, ambao ni Uislamu. 5:3 Qur'ani. Mungu ndiye anasema ujiunge uwe Muislamu.
Haya, angalia Qur'ani sasa. 5:3.
5:3 Qur'ani.
Haya.
Mungu ndiye ameamrisha watu wawe Waislamu.
Mungu ndio amesema uwe Muislamu.
Sasa unafuata sheria ya Mwenyezi Mungu.
Inasema hivi, leo nimekukamilisheni dini yenu.
Asante.
Na kukutimizieni neema yangu.
Asante.
Na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Na nimekupendeleeni Uislamu Sasa unajiunga na Uislamu kwa sababu ni Mungu ndiye anasema watu wawe Waislamu.
Katika Kikristo hakuna mahali kunasemekananga ujiunge na Kikristo.
Ai, sijaiona.
Biblia
Lakini inasema hivi, ukiwa Mkristo 24:24 Mathayo.
24 24 mambo ni ya Mathayo inasema.
Inasemaje?
Haya, angalia hapa 24 24 Mathayo.
Mathayo. Angalia mwenyewe.
Inasema hivi. Kwa maana watatokea Makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Kwa maana watatokea So Yesu alikuwa amesema watatokea Makristo wa uongo.
Wa uongo.
Na wewe ulitokea hujatokea?
Mimi sijatokea.
Ala, ulikuwa wakati wa Yesu?
Kwani ulikuwa wapi?
Mimi ni nabii wa ukweli.
Ulikuwa wakati
Wewe?
Mimi ni nabii wa kweli.
Wewe ni nabii wa ukweli?
Mimi ni nabii wa kweli.
Na we ngoja kwanza.
Mimi ni nabii wa ukweli.
Wewe ni nabii wa ukweli?
Sababu siongeangi uongo.
Ai.
Siongeangi uongo.
Tuulize Biblia kama wewe ni nabii wa kweli.
Hata hivi umeongea uongo tayari.
Ngoja, 3:7 Amosi.
Siongeangi uongo.
3:7. Sasa tayari umeongea uongo.
Uongo gani?
Kwa wewe ni nabii.
9:7 Hosea. 9:7 Hosea anasema ati yeye ni nabii. Sasa nabii anakaa hivi huku mjini.
Sasa umesema manabii wa uongo watatokea. Mimi si nabii wa uongo.
9:7 Hosea, wacha tuone na uko na roho.
Niko na roho.
Asante. 9:7 Hosea.
Siku za kupatilizwa, siku za kupatilizwa zimekuja.
Siku za kupatilizwa zimekuja.
Siku za kulipa zimefika.
Siku za kulipa zimefika.
Israeli atayajua hayo.
Israeli atayajua hayo.
Huyu nabii,
Huyu nabii,
ni mpumbavu.
Sikiza, Biblia inasema ukijiita nabii kwanza wewe ni mpumbavu, na amesema ako na roho.
Wewe ni mpumbavu.
Malizia.
Huyu mtu mwenye roho,
Huyu mtu mwenye roho vyenye wewe umesema uko na roho.
huyu mtu mwenye roho ana wazimu.
Huyu mtu mwenye roho So Biblia imesema ukiona mtu anasema yeye ni nabii na ako na roho, ni wazimu na ni mpumbavu.
Ni wazimu na ni mpumbavu.
Hapana, sio mimi. Sasa wewe sio nabii. Wacheni kujipa cheo ambao sio yenu.
Cheo ambayo sio yenu bana.
Wewe sio nabii.
Si mambo na nabii. Si mambo na nabii.
Wewe ni binadamu kama sisi.
Njoo baba.
Wewe ni mfuasi tu wa kawaida, lakini wewe sio nabii, kwa sababu Mungu amekataa.
Huyu hayuko. Njoo.
Amesema ukisikia mtu anasema nabii atakuwa ni mpumbavu, na ukiwa nini utakuwa mwongo.
Mbona uniweke na mbona uniweke katika kitengo cha unabii ili hali mimi si nabii?
Hujawekwa.
Si wewe ndio umesema?
Na ngoja nikwambie.
Wewe naona pia nawe umeonja kidogo.
Umeonja pitia pitia mama pima.
Sasa imekuwa tena mambo ya kuonja.
Ndio kwa sababu wewe ndio umetuambia, hata huyu rafiki yako ni shahidi. Umetuambia wewe ni nabii.
Rafiki yangu mshahidi mgani?
Huyu hapa wamesema, wewe umesema wewe ni nabii. Sasa tukakagua kama wewe ni nabii. Sasa tena umeruka, wewe sio nabii kwa sababu umeona ukweli mahali iko, wewe sio nabii.
Sasa
lakini wewe Hajafahamu.
Andiko ya Mathayo hajafahamu.
Tumekusomea Mathayo 24:24 kuwa watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Ndio hao unaona wanazunguka siku hizi wakisema tumetumwa na Bwana, panda mbegu. Hii ni ya uongo hawa.
Na
Manabii wa uongo waliotabiriwa wanakuja, kazi yao ni kuibia watu na sio vizuri. Na nipata vizuri eh? Wacha tusikie swali ya kaka naye moja hapa.
Haya, karibu sana.
Haya,
Kaka naye wanakuita nani?
Naitwa Silas.
Weka sauti kidogo, nasikia muziki nayo pale iko kidogo. Silas.
Naitwa Sailo.
Oh, Sailo. Sailo, wewe Mkristo Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Asante. Sailo, na naona umepiga nini umeweka inaitwa acha kat. Kuna kitu ameweka hapa inaitwaje? Kipuli.
Ndio.
Wakristo wanakubaliwa wanaume kuweka vipuli?
Ndio, mimi ni Mkristo, lakini sasa unajua kama
Wakristo wanaume wanakubaliwa kuweka vipuli?
Ndio wakubaliwi.
Kumbe wewe sio Mkristo, kwa sababu Wakristo hawakubaliwi kuvaa kipuli na wewe unavaa.
Wewe sio
Kwa sababu sisi katika Uislamu vipuli na kujitoboa zinafanywa na wanawake. Unaona, wanaume ndio unaona hatuna vipuli. Si unaona masikio yetu hatuna, kwa sababu ni makosa kwa mwanaume kujifananisha na mwanamke.
Na mwanamke.
Sawa? So kuanzia leo inafaa utoe kipuli uachane nayo.
Na Biblia nayo inasemaje?
Lete swali.
Swali yenye mimi naweza uliza Waislamu,
Haraka haraka ndio tukimbie tuende tukasali, naona muda nao ndio hiyo.
mbona muenda kanisa siku ya Friday?
Mbona tunaenda kanisa siku ya Friday? Kwanza hatuendi kanisa, sisi tunaendanga msikiti. Na kwa nini tunaenda Friday?
Oh, 62:9.
62:9 Qur'an, sura Juma. Kwa nini tunaenda Friday? Kwa sababu imeandikwa 62:9.
Angalia hapa.
Lakini hatuendi kanisa, tunaenda msikiti, inaitwa masjid.
Hatuendi kanisa.
Sikiza 62:9.
Inasema hivi. 62:9 inasema.
Naam.
Angalia vizuri babu eh.
Na leo tumechelewa kufika pande hii, naona maswali mengi sana.
Tumechelewa pande hii bana, tumechelewa, maswali ni mengi. Inasema hivi.
62:9.
Enyi mlio, angalia hapa. Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Enyi mliamini, kukiadhiniwa siku ya Ijumaa, Asante.
Na acheni biashara. Kufanya hivyo ni bora kwenu. Ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni.
Unaona, Qur'ani ndio imetuambia kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa tuende upesi msikitini, na ndio tunafanyanga. Ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, tunakimbia msikitini Ijumaa. Na hata saa hii kunaadhiniwa, tunakimbia msikitini, tunaabudu kila siku. Sasa wewe kwa nini unaenda Jumapili?
Mimi kuenda Jumapili na sababu hiyo ndio siku ya Yesu sasa kuwa pamoja na watu wa Kristo.
Kuna mahali imeandikwa Biblia yote kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo watu waende Jumapili. Ikipatikana mimi nitakuwa ni muongo. Yaani ipatikane kwa Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo watu waende Jumapili kuabudu, mimi nitaonekana muongo. Itolewe vyenye mimi nimekutolea yangu ya Ijumaa. Hebu nitolee. Uko nayo?
Sina.
Una. Sasa hakuna mahali nasema uende ukaabudu Ijumaa. Ibada ni kila siku.
Jumamosi ama Jumapili.
18 Jumapili ama Jumamosi 18:1 Luka. Ibada ni kila siku.
18:1 mambo ya Luka inasema.
Na ndio unaona sisi Waislamu tunaenda kila siku. Asikia, so ukienda ibada uwe unaenda kila siku.
Angalia hapa. Hii ni kitabu cha Luka 18:1 inasema.
18:1. Yesu anawapa mfano
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Unasikia Wala usikate tamaa, kila siku unamuomba Mungu. Na kumuomba Mungu kuna kumuomba kwenda kwa msikiti, unamuomba ndani ya msikiti. That's why sisi Waislamu mara tano tunapatikana kwa msikiti. Sawa eh? Una swali lingine?
Swali lingine,
Lete.
mbona Waislamu wakienda msalani wanatumia maji?
Asante sana.
Asante, swali nzuri sana. Wapi hiyo kijana yako?
Hai, safi.
Ni huyu?
Wapi ile mtoto wako?
Karibia hapa huyu kijana yako. Akuja tu, wewe ndio hata utatujibia hii swali. Kwa nini Waislamu wakienda kwa msalani wanatumia maji? Kwa mfano wewe mmebaki na huyu kijana yako nyumbani eh? Sawa? Unifuatilie vizuri. Huyu kijana yako amejiendea haja, ameenda haja. Ukachukua maji safi ukamuosha vizuri huyu kijana.
Na maji safi, ukamvalisha nguo mpya, na wewe baba yake ukaenda haja ukatumia tisho na ukavaa nguo ukakaa pale. Mimi nikaingia, ni rafiki yako, nikakuuliza mbona hapa kwa nyumba nasikia kunanuka harufu ya kinyesi? Utaangalia huyu mtoto uliyemuosha na maji ama wewe baba uliyejipanguza na tisho?
Jibu kwa ukweli.
Nijibu hiyo swali.
Ndio nimekuuliza, huyu mtoto umemuosha na maji vizuri, ukamvalisha nguo mpya, maji safi, alafu wewe baba ukaenda haja ukapanguza na tisho.
Jibu
Mimi rafiki yako nikaingia kwa nyumba nikasikia kunanuka harufu. Nikakuuliza mbona kunanuka harufu ya kinyesi? Utaangalia huyu mtoto uliyemuosha na maji safi ama wewe baba uliyejipanguza na tisho?
Sasa itakuwa maji imerukaruka kidogo ndio.
We.
Ndio ninakuuliza, usiende na uwezi ficha ukweli.
Kuja usiende ati maji imerukaruka, inarukaruka nini?
Huwezi ficha ukweli. Tutaangalia huyu mtoto ama baba, nani atakuwa ananuka?
Tutaangalia mtoto.
So wewe unafunza watu, mtu akioga na maji anabaki na ucha.
Usifiche haki bana.
Ndio habaki na uchafu.
Oh, so mwenye ulipanguza na maji hana ucha, lakini mwenye ametumia karatasi ndio anabaki na ucha.
Hakuna mwenye ako na uchafu wote hapo.
Asante. Ndio unaona ukitumia tisho lazima nguo ya ndani itakuwa na uchafu. Nguo ya ndani enda uangalie, na utashangaa, mimi mtu mzima, mbona nguo ya ndani iko na uchafu? Kutumia tisho haijakubalika. Qur'ani inasema tutumie maji na Biblia inasema watu watumie maji wakienda kwa choo. Ukienda kwa choo utumie nini? Maji. Unasikia? So kuanzia leo utumie maji.
Huyo naye ni mgonjwa wengine.
Muda ndio naona imetupa kisogo, tunakimbia msikitini. So Qur'ani inasema utumie maji, Biblia inasema utumie maji.
Utumie maji.
So sijui kama atapanga hiyo wakati mwingine, maanake pande hii ndio nimeona nao maswali ni mengi yamejaa.
Watu wako bana.
Na maji ni ya kutumia na ya kumeza dawa, mbona iende msikitini?
Maji inaenda kwa sababu ya usafi, kwa sababu msikitini watu wanapenda usafi. Manake hata wakati wa corona tuliambiwa tutumie maji, sio karatasi. That's why tunatumia maji. Manake maji ni usafi. Mungu ndiye ametuambia tutumie maji, ni usafi. Ndio unaona ukiamka asubuhi unapanguza uso na tisio ama unaoga na maji.
Swali ya mwisho.
Unaulizwa swali na mwalimu, jibu.
Ukisikia akisema swali ya mwisho maanake ameelewa hiyo ya kwanza. Unajua hata time ndio inaona imekimbia, ndio hata sijatoa hizo aya, lakini iko kwa Biblia utumie maji ukienda kwa choo na unini. Ameelewa vizuri. Siku hizi akienda kwa choo atatumia maji kwa sababu ndio usafi.
Haya, swali ya mwisho mimi nitauliza.
Huwezi kaa na uchafu pande hizo.
Haya, swali ya mwisho mimi nitauliza hivi. Mimi ningeweza kuungana na Waislamu, lakini mbona Waislamu tukiingia kanisa tunatoa viatu yetu tukiacha nje?
Asante. Anauliza kwa nini kwa msikiti watu wakiingia wanatoa viatu vyao wanaacha nje.
Acha tumjibu. Acha tumjibu hiyo.
Ni kwa sababu ni sehemu takatifu, tunaongea na Mungu.
Acha tumjibu tu.
20:12 Qur'ani tumalizie na hiyo kwa ajili pia ya kuwahi magharibi tusije tukachelewa.
20:12 Qur'an. Tunakujibu kupitia Qur'an. 20:12 nasema,
20:12 tunatoa kwa sababu sehemu ambayo tunasimama ni sehemu takatifu, tunaongea na Mungu.
bila shaka huyu ni Musa anauliza.
Bila shaka.
Basi alipofika akaitwa, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako, vua viatu vyako, hakika wewe u katika bonde takatifu la Twa.
Unasikia? So unatoa viatu kwa sababu ni sehemu takatifu, unaongea na Mungu. Hii viatu inakanyaga mkojo, hii viatu inakanyaga mavi. So ukienda pale unaenda kuabudu na Mungu, unaenda kumuomba Mungu, ni sehemu takatifu. Ndio tunatoa viatu kwa sababu ni sehemu takatifu. Muda umeisha. Wacha tuangalie kesho. Unaona maswali hata huwa na swali. Ai, pande hii watu maswali ni mengi sana. Wacha tukuje kesho inshallah. Wacha tukuje.